Haleluya. Maandiko inazungumza juu ya Daudi, Sauli na Yonathani, hawa watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimewaambia katika ndani ya hutuma kuwa na roho ya furaha, kuwa na roho ya kumtakia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mcha Mungu, Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu. Kabla awe mtumishi, Sauli pia alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Sauli wakati alipokuwa anaona kasi ya Daudi iko juu zaidi ama iko na nguvu kuliko yeye, akaanza kupanga mipango za kummaliza Daudi. Na mtoto wake Sauli Yonathani walikuwa wanatembea na babake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wamekuwa wakitembea na babake, punguza hiyo sauti kidogo. Wakitembea na baba yake, Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumwambia baba yake hapo. Akaanza kumwambia baba yake akisema, Daudi ninampenda na rafiki yangu. Naye Saul akamwambia Yonathani, huyo mtoto natamani kumumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ile njia nitakayomumalizia nitakutumikia wewe ili ukaweze kumalizana na Daudi kwa sababu ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yonathani akakuwa rafiki ya Daudi, akakimbia kwa Daudi na akimwambia, Daudi, babangu anataka kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Niondolee soprano, ni heri hata unipe pesa lakini soprano nitolee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na akasema, akamkimbilia Daudi. Akasema, Daudi, babangu anataka kukumaliza wewe. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko haya yanamaanisha ya kwamba wewe unaweza kuwa ndani ya kanisa hili, lakini kuna mambo fulani unayapitia. Kuna mambo fulani unatafuta ili uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninataka kujua leo kina Yonathani kina nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Saa zingine Yonathani ndiyo alibeba maneno akampelekea Daudi kwa sababu Daudi alikuwa anaenda kuuawa. Kama Yonathani hangeongozwa akaenda kwa Daudi amuokoe, Daudi angekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko tu kama ndani ya kanisa. Sema mshene. Mshene. Bwana Yesu asifiwe. Nani anachukia mshene? Inua tu mkono wako juu. Mshene nani anachukia? Haya sawa. Nani saa zingine anapenda mshene? Saa zingine nani anapenda mshene? Nione watu hebu sitaki kucheka. Nataka tu mtu ambaye anainua tu mkono. Mimi saa zingine napendaga mshene. Moja, mbili, tatu. Bwana Yesu asifiwe. Watu watatu saa zingine wanapendanga mshene. Wacha nikwambie kitu kimoja. Saa zingine kuna mishene ambayo si nzuri na kuna mshene mwingine ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia, Daudi alikuwa, Yonathani alikuwa anatembea na babake, lakini anatoa siri kumumaliza Daudi. Naye huyu akarudi nyuma. Akapeleka nini? Nataka mtumie hiyo language nimesema. Alipeleka nini? Mshene. Akamwambia nini? Wanataka kukumaliza. Si ni ukweli? Wakati alimwambia hivyo, hiyo mshene ilimsaidia haikumsaidia? Sasa mshene saa zingine mzuri ama ni mbaya?
Nzuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa ndani ya kanisa hili, haya maandiko ilizungumza ili sisi tusome hii Biblia ili tukaweze kuongozana katika dunia hii. Haikumaanisha ni wale wa mbinguni ndio walikuwa wanafanya haya. Bwana Yesu asifiwe. Yaliongea kwa sababu ili sisi tukayasome, tukajue yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukaapa hivi. Dadangu Harriet akaapa na dada Esther wakaapa hivi. Lakini nao wako na mipango ya kufanya nini? Ya kumuua huyu mcheza keyboard. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu mcheza keyboard anipigange vizuri ikiniingia. Bwana Yesu asifiwe. Harriet akamwambia dada Esther, fanya hivi, mimi ninajua vile tutamaliza. Wakati atashika hiyo keyboard, hizo vitu vyenye atafanya hivi, akienda siku mbili zitaanza tu kunona nona. Bwana Yesu asifiwe. Akienda kwa hospitalini hakuna madawa. Alafu dada Esther akatokeza. Alapita nini? Unasikia? Umekutana na Harriet? Ah, bado. Harriet anapanga vitu zingine mbaya sana. Akikuja usimsalimie. Kitu ya kwanza ukienda kanisa usishike hiyo keyboard. Unasikia? Atakuumiza vitu zako zitafuna. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati Benjamin anakuja anakutana na Harriet. Harriet anamwambia na unichezee wimbo fulani. Utapata huyu hatasema huyu alimwambia, atasema nini? Ngoja kidogo nakuja. Na huyu anakata kona anarudi kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa atakuwa amemuokoa. Na hiyo ni nini? Mshene saa zingine inaweza kuwa mzuri kakuokoa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini usiweke mshene ya ukora ukatanganya mtu akaenda akauawa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameangusha watu kupitia kwa mambo ya mshene? Inua tu mkono juu. Umeangusha tu mtu, ama umechochea mtu akafutwa kazi, ama umefanya mtu akaacha kanisa. Inua tu mkono wako juu. Mnanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mnanyamaza tena. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha sisi wote tunafanyanga nini misheni ya kuangusha watu, si ni kweli? Yesu akamwambia kahaba mmoja, wakati Zakayo alikuwa juu ya mti, Yesu akamwambia nitaenda kwa nyumba yako. Akamwambia shuka Zakayo. Akashikana umati wakaenda shu kwa nyumba ya Zakayo, wafalme wamekaa wote wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa chini wakisemesana, wakikula pamoja, Zakayo akirudishia watu madeni zao dapo dapo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwanamke mmoja akajitokezea mahali, hakupisha mlango odi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alikuwa amekaa pale na huyu mwanamke akakimbia mbio mpaka kwa miguu za Yesu. Amen. Na alikuwa nani? Kahaba, si ni kweli? Na kahaba, hao wafalme wenye walikuwa na Zakayo walikuwa wanachukia mtu ambaye anaitwa kahaba ama msherati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo mama wakati alikimbia kwa hiyo miguu ya Yesu, akainamisha kichwa na jasho machozi ikaanguka miguu zake, na tena kile ambacho kilipangusa ikakuwa nywele yake, si ni kweli? Yesu akamtazama na akamwambia, pindi umesamehewa. Hawa watu walishangaa, sema hey, hey, hey. Yesu akasema nyamazeni niwaambie jambo. So walinyamaza. Kama haujawahi fanya hili jambo, chukua mawe mfanye nini? Mumtandike. Kila mtu alifanya tu mm, mm, mm. Hakuna mtu alimpika. Na Yesu akamwambia, dada, umesamehewa. Si ni ukweli? Sasa wewe wakati umefanya mwenzako akaangushwa kazi, si uinue tu mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amuinue mkono na mnachocheanga watu. Aya, unafanyanga vitina, inua mkono juu. Nani ni mgeni hapa? Siku ya kwanza mtu ameingia hapa ndani. Unaona huyu baba? Baba huyu, si ni kweli? Yeye amekanyaka hapa. Mimi namjua. Mimi simjui. Nyinyi mnamjua? Mnaweza fanya nibadilishe historia. Wakati maombi itaanza nikuse mkono wake tuombe na yeye. Baba, shuka kwa huyu ndugu. Kamata watu wa misheni wote wakuja hapa mimi. Mtakamatwa tu. Mtakamatwa tu. Kwanza hata ni mwanaume anaweza wahurumia. Mwanadada. Kuna dada mwenye amekuja hapa mgeni, mwenye amekuja sada yenye ilipita. Mgeni bado hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua si ndio huyu dada akapo, huyu ni mgeni kwangu. Umewahi kuja hapa? Kitambo. Sasa unaona huyu dada, huyu ndio mzuri. Mwanaume anaweza jicontrol. Asema siaipishi yako, sikaipishi. Lakini huyu hakuna.
Utatoa sadaka, kuja utoe sadaka.
Huyu hakuna, hata mumfunge misipi huku, ataenda tu hivi na atakamata huyo mtu. Tufanye hivyo. Leo tuongeze na mpango wa kando. Si mwenyewe mnasema na wasikufikie ukasema ati unamrusha ngumi, kwani unamjua? Umjui. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unafanya mshene ama ukiwa unaongea mambo ambayo si mazuri kwa mtu, akiuliza tu kama unafanya mshene, inua mkono juu. Siku moja utainua huo mkono na utakombolewa zaidi. Kwa nini mnaficha uovu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini mnaficha uovu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa ndani ya huduma, takie mwenzako mazuri. Ukiona mwenzako anaenda kuanguka katika ndani la shimo, muombee mazuri ama ukimbie ukamuokoe.
Ukamwambie ndugu ama dada, usiingie katika hili jaribio kwa sababu kuna mtego. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ukiona kuna mtu boyfriend, ndugu ako na dada na hawajai kutana. Bwana Yesu asifiwe. Hawajai kutana hao watu, na unajua huyu ndugu ako na ugonjwa. Acha nitumie Ebola. Ebola ni ugonjwa gani kwa Kiswahili? Ugonjwa mzuri. Ebola ni adapata. Nitumie ugonjwa gani? Ukimwi. Kisonono. Ah, kisonono watatibu. Ukimwi. Wacha nitumie hiyo ugonjwa ya kumaliza hii ingine hii. Si kweli? Wacha nitumie kisonono, watamtibu na siku 3 atapona. Unaona? Umeona huyo ndugu ako na hiyo shida na huyo dada hana shida. Ama huyo dada ako na shida na huyo ndugu hana hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kwa njia wanatembea wakifanya hivi. Hello baby. Anamshika kwa mgongo akitembea hivi. Lakini wewe uko mahali na umeona huyo ndugu na huyo dada na unajua shida huyo mtu. Si eti ya kwamba uko na roho ya wivu. Kimbia. Dada, unaona huyo ndugu mwenye mlikuwa, najua atakutusi. Unajua huyo ndugu mwenye ulikuwa na yeye ako na shida, enda mpime kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Mungu, Mungu atakupa wewe max akisema mwanangu umemuokoa maisha yake. Ampige makofi kwa sababu mnasalitingi watu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu hajakosea, ameokoa huyu mtu. Alikuwa anaenda kwa shimo, lakini huyo amemuokoa. Amen. Amemuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukimwambia na yeye akose kukusikia. Mara mingi watu wanasemanga nini? Huyo mtu anitaki. Ati ameniona na huyo jamaa, kwani kutoka kitambo mbona hakuniambia? Leo ndiye ameniona na yeye anakuja kuniambia mshene. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nawe ukisiti kuwaona wanatembea, rudi wapi? Baba, ulinituma nikaenda kumuokoa lakini hakunisikia. Fanya jambo. Mungu atafanya jambo, itaonekana na utaona na macho yako. I wish I knew baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Umeifanya mambo ukiona baadaye unaanza kusema ningalijua mapema ningefanya ABCD. Ningefikiria tu mapema. Lakini sasa hiyo unga na imeshatendeka, utafanyaje? Na hivyo ndivyo mimi nafanyanga. Nikiambia mtu na ninaona hii kitu ni shida, ndugu achana na hiyo kitu. Lakini maybe amenipuuza. Na rutingi hapa nasema baba, si ufanye tu jambo mwenyewe ashuhudie tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa wewe kuwa na roho ya kuokoa wengine, usiwe na roho ya kuvunja wengine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angalia Saul, huyu ni baba ya Yonathan. Lakini Yonathan alikuwa tu rafiki ya Daudi. Lakini baba anapanga kumuua huyo juu ya ufalme wa mbinguni. Sasa ufalme wa mbinguni ni huu sasa. Tunapigana vita za kiroho, si ni kweli? Ukiona huyu ameinuka, siku hizi hata napanga kutoka kwa hiyo kanisa. Kabla hujatoka, ondoka kabla hiyo siku haijafika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutangazia maybe huyu, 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 huyu. Ati unajua nini? Mimi nimebaki tu si utaniona. Utaniona kwa hiyo kanisa. Na Sunday ikifika ndio huyo umekuja. Sasa ukiangalia nanga na mwenye umeambia utaniona, mkionana una feeling aje? Hiyo kitu tu una feeling aje ukiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu ambaye anaweza kuambia wewe hivi karibuni nitatoka, mwambie wacha mimi ning'ang'ane nione mahali kwenye Mungu atanifikisha. Ama akikwambia wacha mimi nitoke, unafikiria hata kama mimi, ondoka mapema kabla haijakupata. Ondoka tu mapema kabla mambo haijakupata. Kwa sababu mambo ikikupata tutakuwa na excuse ama si evidence. Alikosa ABCD akaona aibu akaenda.
Alex, saa hizi ukiondoka saa hii venye uko hapo uende na uende kabisa, tutasemanga tu Alex aliendanga lakini hatujui shida. Aliendanga lakini hatujui shida. Lakini usingoje shida sikupata hapa wajue ndio uende. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani amepanga hivyo? Ukiona nazungumzia kitu, roho ananena na hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Nisiseme hivyo muone wengine hawajafika hapa. Mtu mwenye nimesikia simu yake hajafika hapa, only Abel. Ndiye amesema amekimbia mahali, huenda atafika late. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza sema walikuhubiri. Si yeye. Yeye ameenda Westland. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni roho ya kuangusha wengine. Ukiwa na roho ya kutoka, toka. Kabla niendelee na hii maandiko, nisomee waraka wa Yohana 2:18. Waraka wa Yohana, waraka wa Yakobo ama waraka wa Yohana? Waraka wa Yohana 2:18. Nataka kusoma tu haka mstari na nirudi tena hii laini. Waraka wa Yohana 2:18. I think ni hapo tu. Nataka kuambia kanisa vile maandiko huwa inasema. Unaweza fikiria unapanga na akili yako, kumbe maandiko ndio ilisema hivyo. Inasema nini hapo kama nimekosea? Waraka wa Yohana 2:18.
18 nasema hivi. 2:18 nasema watoto ni wakati wa mwisho.
Watoto ni wakati wa mwisho.
Yes.
Waraka wa Yohana. Aya, yeye akienda waraka wa Yohana, wewe nao fungua Yohana 2:18.
Yes.
Kama nimekosea mahali patoko sawa. Nishike mkono. Waraka wa kwanza wa Yohana. Ndio. Aha. Mstari wa 19.
19
Aha.
inasema hivi.
Hey, sikia vizuri.
Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Ehe. Haya, achia hapo kwanza. Walitoka kwetu lakini hawakukuwa wa kwetu. Yaani inamaanisha hivi. Wala ambao wanasikia hii lugha yangu. Bali nywenye mwecha barasa mubakho bandu befwe tawe. Ehe.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi.
Na kama linywenye mwecha mara kama mwaba bandu befwe ndiange mwekhala ninafu. Yaani yule ambaye asikie lugha asikie maandiko ya Kiswahili huko. Lakini mwenye hebu rudia.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi.
Bali khubele nywenywe mbanga mwaba bandu befwe ndiange mwekhale ninafu. Ehe.
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Bali mwarura ili mumanye mufungulwe chimoni chenywe na mumanye muli oh khane aundi saba yefwe tabalebe. Mwanipata vizuri? Mlikuja lakini hamukukuwa wa kwetu. Siku ikafika tena wakafanya nini? Wakaenda. Si ni ukweli? Wakajiuliza maswali. Kumbe hapo mahali hapa hakukuwa kwetu. Wewe unaweza kuwa hapa hivi. Huyu si ni deacon? Huyu ni deacon. Deacon amekuwa hapa sasa. Sitaki kutumia wako. Tumie mtu mwingine. Acha nitumie treasurer. Wacha unaona treasurer huyu. Sasa ikiwa kama huyu ni treasurer wa kanisa, si ni treasurer? Na amekuwa hapa hivi na akafika mahali akafanya nini? Akaenda. Vile ameenda, nikachukua Esther, nikamfikisha wapi? Kwa treasurer. Wakati ameingia katika kikombe ya treasurer, ukapata huyu amelinda sadaka ya treasurer mzuri sana. Aya, kidogo tu Alex ameenda na Mungu anafungua milango, hii mlango inafunguliwa, wanachenga hii ukuta, mapati kali juu. Alafu anaanza kuuliza kwa watu, kwa nini ilifanyika? Hey, treasurer wetu huyo ni mkali sana. Hey, treasurer alisimama tena akasema kwa saa hii tuko na kwa kikombe yetu pesa fulani, nataka tununue mawe tujenge hii kanisa. Hey, huyo ataanza kusema Kwani nilikuwa sikuwa nafanya kazi kumbe? Unaona hiyo maswali? Kumbe sikuwa nafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maswali atajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuwa hapa ndio, lakini unafikiria kufanya nini? Kutoka. Na unajua unaweza toka na mwenye ako pale anaweza funguliwa. Wewe unaweza kuwa hapa kumbe ndio umefunga huyu mwingine. Umeajua hivyo? Unaweza kuwa kizuizi kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Aya, wacha nirudi kwa Saul. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, wakati unakuja kumsifu Kristo, kuja ukamsifu Mungu kwa ukweli. Jitakase kwa Mungu kwa ukweli. Umeingia ndani ya kanisa, umekumbuka tu jana umetenda kitendo kibaya, lakini unasahau kumwambia Mungu, jana nilifanya hivi, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alafu unakuja kufanya nini? Kumshika dikoni. Haleluya, hosana kwa Baba. Mnaimba. Oh, haleluya, hosana kwa Baba. Mnaimba kitu. Karibu nikuite kitu. Deacon anaanza kusweat, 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 kusweat. Na kama uko na kaneema kidogo ka Mungu wewe, deacon kake kako chini. Deacon ndio akaanza kutetemeka chini akaanguka. Wewe unafikiria kaneema kako kameangusha deacon. Kumbe nguvu ya kisa ya usharati umemwambukiza, imemchapa chini. Na yeye haku katika hiyo laini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Sasa unapokuwa katika maombi, ukiona mwenzako ako na shida na unaweza kumsaidia, saidia huyo mtu. Usimchochee huyo mtu akaumia. Usione mwenzako anaenda kuanguka kwa shimo ukamwacha ukasema acha ajionee. Kwanza akiwa adui wako ndio unasema Mungu amejibu maombi yako. Hakuna. Amejibu maombi gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chuchana alikuomba unga haukumupa. Mwingine akaja akampea. Kwa nini alimpea yule akakunyima wewe? Tabia zako ni mbaya. Unajua tabia pia inaweza mtu akunyime kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Situache roho za wivu, roho za majivuno, roho za kujipepa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe uko hapa ndani unatamani ufanye kazi ya Mungu, aidha uhubiri injili ama ufundishe watu ama utoe unabii ama ukuwe nani, na uko na roho ya majivuno ya kujipepa, kiburi ndani mwako na majivuno, pole sana, pole sana. Kazi ya Mungu ni karama. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu ni karama. Kubali wakuongee vibaya, kubali wakusengenye vibaya, kubali wakupepe venye wanataka wakupepe. Wewe tu usipishane na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini shida sisi tunapishananga na hao watu. Mimi nikikosana na mzee kanisa na namwambia, ngoja utajionea wewe, utajua mimi ni pastor. Mungu haezi niinua tena, nitabaki tu na hiyo neema hivyo. Haezi niinua. Lakini yule ambaye anafunjika moyo wake, anatulia tu chini, huyo mtu atamuona Mungu kabisa. Neema ya Mungu itazidi kuwa juu yake. Hata umdharau ache, neema ya Mungu itampepa tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini sisi tuko na roho za kutakiana. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko nayo? Tuko nayo. Hapo mnakubali. Nani ambaye fanyia mwenzake hivyo? Sinaona hizo sauti tena mikono haiinuki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukue kama Yonathani aliyemwokoa Daudi wakiwa wanataka kumumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapatana vizuri. Tukue kama Yonathani aliyekuwa anamtakia mwenzake kwa sababu alikuwa anatembea na yeye wanakula kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise and worship. Mnapendana nyinyi? Nyinyi mnapendana? Mnapendana? Nyinyi mnapendana kweli? Mko na roho ya nani? Ya Saul. Mko na roho ya Saul, si ndio? Sasa Daudi wenu, Yonathani wenu hapa ni nani sasa?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawa watu unaweza katika njia nyingine hawapendani. Huyu venye ile ameimbako, huyu akipata mwingine, si ni yeye tu ndiye anaimbanga. Hata mimi nimeudhika. Hamtaniona hapo Sunday Jumapili nje. Tutoke, enda ukaa hapa. Sikiliza neno. Sumkaa hapa. Si umekaa hapo. Kaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lead our praise and worship. Unaona venye mmekaa hivyo, sawa. Maybe leo mmekaa tu hapo ni Sunday mmekaa hapo. Unaangalia roho vizuri. Kaangalia roho vizuri. Kaangalia roho vizuri. Angalia tu watu 7. Only 7. Train hao watu hapa hivi. Hutasumbukana. Wewe mwenyewe unasemanga, Bwana Yesu asifiwe. Ukijisikia kuungana na kikundi cha praise, njoo. Unajua hata hao wako umewakaribisha tu, njoo. Huyu sasa, huyu na mkeni mwenye amekuja wanafanana. Kwa sababu umesema njoo, watakuja tu. Lakini ukianika hii akili useme from today every Saturday saa 8:30 nikupate, saa 8:30 nikupate, saa 8:30 nikupate. If not, communicate na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya chuki itaisha. Ukipata kama deaconess hakuji, atakwambia dadangu, sitaingia. Nyinyi wenyewe mmesoeana soeana soeana soeana, machipsano chipsano, hamwezi inuka. Akikwambia dada sitakuwa, ambia mimi mapema. Si pia mimi nakwanga hapa nawaangalia. Kwa kesho yake nikikuja na hawakukuwa na nipate mtu ameshika microphone, nitanyang'anya na nakumrudisha huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu unaweza pata watu kama hawa wameworship kama jana, wamejitakasa, wakasema usiku amka tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njoo mapema tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe jana haukukua, hatuwezi tukajua ulikuwa wapi. Alafu wewe unakuja kufanya nini? Kuungana nao. Haleluya, tumwambie Bwana asa. Alafu wewe mwenyewe ndio unatoa hata staili. Hapa hapana. Round hiyo watu watanichukia bure. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hafanyi mazoezi hapa asipatikane hapa. Tafadhali. Hata kama ni rafiki yako, mnapendana, pendaneni kule, mkaribishe kwa nyumba ya kwako, mchekee kule. Lakini kama ni kanisa, afadhali niongee hivi kuliko wewe mwenyewe ukisema watakuchukia. Lakini wakikuchukia sema, si mwenye aliongea kwa alikuwa kule, si mtafute huyo. Itakuwa vyema. Bwana Yesu asifiwe. Ama nakosa kuongea hivyo? Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio unapatanga sasa hamwezi kupendana. Leo nani nione? Wacha nitumie kwa sababu usiwe jana hukuwa, lakini si uliomba ruhusa. Nilisikia hiyo ruhusa yako. Nilifanya utafiti. Sasa for example wewe jana hukukuwa. Ile roho yako sasa ya kawifu kidogo. Alafu usimama hapo. Unajua maybe umepeleleza nani walikuwa jana. Maybe umejua watu wenye walikuwa na wenye hawakukuwa. Sasa wanaimbaka hapa hivi. Sijui acha nitumie nani mwenye hapo hapa. Acha nitumie wewe. Huyu anaimba haleluya, tumwambie Bwana asa, bendera, bendera, bendera. Ya afanya yako tu hivi. Alafu dada Miriam anasema na huyu mwenye anaimba huyu jana hapo kwa upakusi. Wanatoka familia moja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akiwa shemeji yangu sikujui tukiwa hapa. Mimi simtambue hapo tukiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njiani ya shemeji asifiwe Kristo. Lakini kanisani nitamuita dada fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa ukiweka uhusiano wa urafiki ama wa ukoo, hakuna mahali mtaenda. Hakuna mahali mtaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Balance njia zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Balance njia zote. Kama simtaki Harriet kwa hiyo kiti akae huko, hata Deacon pia akae huko. Waende draw.
Lakini siku favor huyu akaa hapo, huyu akaa hapo, huyu aende huko, kanisa halitaenda mbali. Hata mambo yenye washirika watanena kwa hii kanisa yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaelewana vizuri? Tafuta watu wangapi? Plus sasa unajua kwa nyinyi wote mama ametujoin juzi, lakini nimemwona ako na bidii. Si leo umelala peke yako kwa hii kanisa na mwinjilisti. Si umelala peke yako. Ngoja nini? Tiko ni chibu. Ngoja nini? Ongea tu kwa mic watu wasikie. Mama ngoja nini?
Ngoja mawe na vita.
Akisema hivyo anajua ama ajui? Sasa anajua. Mimi nawaambia ngoja mawe na vita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitaka usiai kuasika kwa roho yako, maombi, ng'ang'ania maombi. Bwana Yesu asifiwe. Aliye kazini anaeleweka. Kama mwenye hayuko kazini mchana yuko tu, ng'ang'ania maombi. Tafadhali ng'ang'ania maombi. Ukitaka tu Mungu akuinue katika kihuduma, ng'ang'ania maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ania maombi na maombi haya yatakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia praise and worship? Tafadhali wekeni bidii mahali pale. Msipoweka bidii, mimi mwenyewe nitakuchagulia hapa watu na watrain. Nitachukua watu wakubwa wakubwa. Nikianza na Mama Ropai, nikianza na nani tena? Yaani wale wenye wanapatikanaga every Saturday, every Saturday, every Saturday. Najua Mama Ropai akisimama hapo, haleluya hosana, haleluya hosana, na analia. Alex atafunjika moyo na aseme, kama huyu mama analia machozi, Mungu nikumbuke. Lakini Alex akiwa hapa, nawapea tu mifano. Mkiweka bidii kwa mazoezi mtaendelea kwa mazoezi. Mkifanya fanya hivi nitachakua. Alex akiwa hapa, haleluya hosana, analia machozi. Huyu tata anasema, huyu anakumbuka rafiki yake mwenye alimuacha. Si unaona hiyo kitu? Si kuna utofauti hapo? Mama akiwa hapa hivi akiimba, akipepea, akilia machozi, kuna mtu hivi atafunjika moyo anasema hapana. Kama huyo mama anafanya hivyo, hapana. Lakini ndugu kama Alex huyu akaapa. Wewe unamwona analia mpaka anafanyako tu hivi. Tena kwa roho unafanya tu. Nani alimwacha juzi? Alex anang'ang'ana. Huku sikia akisema kazi imeisha. Maybe anaomba Mungu amsaidie. Watu watawasa vitu kama hiyo, lakini huyo hatawasa. Mama kama huyo hatawasa. Kama naongea uongo mniambie, hey, pasa hapa hapana. Ukweli ama si ukweli? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nikimweka yeye ahubiri hapa injili, akikanyaka kanyaka akihubiri, rika yake itamuona akisema, ai, kama huyo anahubiri, hata mimi nitaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Redi, umenisikia? Tafuta watu waaminifu. Na usipigie mtu simu, njoo kwa mazoezi, usimpigie. Na ukisema kama ni saa 8:30 na yeye anakuja saa 10:30, delete, hayuko hapo. Akuje next Saturday hiyo ingine. Ukiwa mkali hivyo utapata watu hapa. Microphone tunaenda ku make sure tunaleta microphone 10. Sikaa hapa. Utafute watu 10 au utafute watu 9. Moja ni ya solo. Hivyo tu ndio tunaenda kufanya. Tununue microphone 10 hapa. Sasa ziko ngapi? 6 ama si ngapi? Tutaongeza tu 4. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na injili iende mbele. Sasa hizi ukitoka hapa hivi unaenda kuchukua, unaenda nini? Reset. Tutaimba aje? Tutaimba aje nyinyi? Tutaimba. Sasa wale poleni wale wenye nitawakosoa, msiseme nimechukua watu kuwa maana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe si unaona hata mimi mwenyewe ninachaibisha, sijui kuimba.
Nafikanga maana napotea kidogo. Unapatanga deacon ama Harriet wanaingilia kati, wananifunika funika haraka haraka. Hakuna mtu anajuanga nimepotea. Wananifunikanga. Sasa ikiwa kama mimi nimeenda crusade sasa, crusade. Na Mungu amenibariki na kibali cha kuimba. Unajua nani nitachukua aimbe? Backup wangu atakuwa Harriet, atakuwa Deacon na nani mwingine mnaamini? Nani mwingine mnaamini? Nyinyi wenyewe mtaje. Mkipikwa mani nyinyi mtapikwa, si mimi. Nani mwingine mtachukua? Miriam. Hey, Miriam pia umetajwa. Ay, Miriam ametajwa. Ay, wacha tuseme tu tufikishe watu watatu. Nikienda crusade najua tu 100% hawataniaibisha. Hata nikipotea wananielewanga. Lakini kama si nilikwambia uwe shemeji yangu mimi sitaki kujua. Huyu siwezi enda kuimba naye kwa crusade. Pana ataniaibisha. Ndio ako kwa laini sasa pia anashika hii laini. Lakini ati tumeenda saa hii crusade kwa sababu kwa hii mazoezi. Mama, hata wewe utasimama kwa watu huko. Utasimama kwa watu huko. Wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iko hivyo tu. Aya. Shikeni mazoezi haya mwayashika kabisa. Nitafika mahali tena pia mimi nitachukua watu. Nikishika tu microphone hapa hivi, nitasema mcheza keyboard nataka kuimba. Fulani fulani fulani. Ama wakati wa kichwangu pastor akishika mic ni watu fulani ndio huwa wanabaki hizo nyimbo zake. Mwingine akikamata basi nitamuondoa tu, toka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu kufungia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona hii video yenye huyu anachukua hii. Sasa nyingine unaweza hata utaipata TikTok. Ama hizo vitu zote za mitandao utaipata. Lakini unapatanga tu sauti ya mtu fulani imeharibu. Sasa unasema na huyu ajuangi kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Ama unapata huyu anachukua hii video hivyo. Hivi anachukua video. Na huyu mtu ni kama anapita na anakuja kusimama hapa. Ni kama anaona kitu, yaani wanachukua mkongo yake na akasema, ah! Na huyu akuchukua vitu sange mhepa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchukua kamera wewe ukiwa unachukua unakuanga tu peace. Unachukua. Hata nikisema Bwana Yesu asifiwe, wewe usiseme amen. Wewe una Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema amen, wakati hiyo video inasikilizwa, nikisema amen, kusauti kwako ndiko kunakuja amen. Ah! Unaharibu. Yaani natoa tu example, si eti wewe unafanyanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu amani awabariki nyinyi na awatetee, na tuwe na roho za kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuonea mwenzako wivu kwa ajili ya huduma, Baba atazidi kuinua huyo mtu, wewe kipao chako kikizidi kushushwa. Ama ile neema yenye Mungu alikubariki na ile ndoko, ile ndoko. Ile ndoko unapakingi tu na hiyo neema ndoko. Unatamani uende viwango zingine lakini hauendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho chuki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Aki tafadhali tuwe na hiyo heshima na tupendane katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wednesday, every Wednesday tunaenda maombi mlimani. Njoo uungane na hawa watu mwende mlimani na Mungu atawafungulisha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya katikati, Monday to Saturday. Ama wacha niseme tu Monday to Saturday ni Friday. Saturday ni mazoezi hapa. Njoo tuombe maombi ya katikati. Ukitamani kuhubiri injili hii, unatamani sana, sukucha katikati, sisi tukae chini, wewe unatuhubiria. Tunakaa kidogo, tunaulizana maybe hapa na Tiko. Tiko, unaonaje huyo mtu venye anahubiri, venye amefundisha, anaweza fundisha mkutano ya Sunday? Tiko ni aweke mkono aseme, ah, sasa nimeona anaweza fundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe haujafundishwa katika venye unaweza fundisha hawa watu, Sunday ukiwekwa hapa na wewe unakuja hapa haujaambiwa. Unajua kuna vitabu zingine zinawatandikanga wachungaji hapa. Umewahi kweli? Inasema enyi wachungaji mnakula vyenye vimenona nona. Na wewe sasa hiyo siku ndio unakuja kuhubiri hapa. Maandiko inasema wachungaji nyinyi mnatembea mkikula vitu vinenona nona, mnaingia katika manyumba ambavyo wako na chakula, mnaingia katika Ambayo unapeana fea, Baba wa mbinguni anawaonya wachungaji nyinyi, chungana na hutuma, wachungaji nyinyi, chungana na hutuma.
Ananihubiria mimi ama washirika? Ndio maana tunasema kuja tufundishane.
Ndio maana kuna vitabu zenye utakanyaka hivi niseme
ndugu. Ndio wachakatasa wakisema wasisome kwa kanisa, lakini enda ingine bwana. Hiyo ni watumishi wakikutana kwa mkutano, hiyo ndio wanasomanga.
Lakini wewe unakuja hapo unaanza hiyo maandiko hapo.
Ati mnakula vile vimenona. Mnaenda kwa nyumba yenye wanakupea fare upande pikaro urudi kwako.
Wachungaji maandiko inawaonya.
Na wewe sasa unajifanya unatembea unafika hapa hivi,
maandiko inasema wachungaji wanaonya, wachungaji wanaonya, wachungaji wanaonya.
Ni mimi ndiye anaambia, hata hakuna mwingine hapa. Ni mimi tu anaambia wachungaji wanawaona. Badala aambia washirika huko,
washirika msitubu dhambi, msifanye haya, geukia Mungu.
Na anaambia mchungaji mnakula vimenona, vimenona. Kuna mafundisho mengine hapa, usipofundisha mtu utajikuta kama ni mchungaji uko hapa. Na watakuanika tu, hakuna mwenye pasta atatoka huko ati anasema ati hiyo ni wachungaji. Unajua shirika watasema ni pasta alimkataza huo ujumbe.
Huyu mtu ako sawa. Huyu mtu ako sawa.
Pasta kwa nini alimkataza? Si unaona venye pasta anafanyanga?
Yeah.
Mkimaliza ibada mwenye hakuingia kanisa. Ilimpata pastor. Ilimpata. Uliona huyo ndugu? Wanakula vimenona. Na ni ukweli niliona huko. Na mwenye wameambia niliona huko, naye anaenda mwingine. Nani ako na story? Hata ako na video kwa simu yake. Nana ana video kwa simu yake na anasema hata ako na simu kwa video, kwa simu yake video. Ndio maana maandiko ikasema itananeni mfundishane. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, haikusema hauwezi ukasoma kwa watu, lakini hii ni vipengele
za kukutana na wachungaji kwa wachungaji.
Maandiko inatuonya sisi tusiende kwa manyumba ambayo watu wako navyo. Twende kwa nyumba zote, tusiwe na ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyumba kama ni ya umaskini, twende pale. Omba, acha hata shilingi 200 ya maji. Hata kwa mwenye ako navyo. Enda, acha hata shilingi 200 pale. Kama yeye mwenyewe alipanga tena kuwabariki, wacha awabariki. Hivyo ndio inafaa ikue.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ikawa siku moja pastor mwingine akatuhubiria injili akasema,
mimi ukiniita kwako maombi,
make sure kama uko na fare nitakuja.
Na kukula kwangu kwako, hata kama iko ukali hata na nyama na kuku,
nitakuja kwa haraka sana.
Lakini wewe uko na mkono mkavu, alafu nataka nikuje kwako,
nakuja nimetumia fare yangu, tumekaa, nimeomba, nimesweti, tena kurudi nimerudi miguu mtupu,
hata hautabarikiwa.
Huyo pastor aliongeanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ako sawa hapo, si ndio? Eh? Nani amesema mm? Huyu mtu ainue macho nimuone tu kwa uso. Huyu ni kama ulitembeana na wachungaji mkikula kwenye viko. Bavini. Bavini ndiye amesema hii. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema popote Yesu alipokwenda alitenda mema. Hata wewe kwa nyumba yenye unaenda usingoje ni nyumba iko navyo ama haina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaelewana vizuri. Kitu kingine ya mwisho tunawaambia hii ya mwisho. Hii baada itaisha tu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ya mwisho ni hii. Mchungaji anapokanyaka kwako, hata kama amesema hali chochote, make sure umempa maji ya kunywa ama nunua maji kwa duka ulete kwa nyumba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia kwa sababu si nyinyi peke yenu, mimi nitakuja kutembea kwa manyumba zenu. Si wachungaji si wanaweza kuwa wanawatembeleanga hata. Akikuja kwa nyumba yako, ukitaka tu vizuri. Wengine wanakuja kwa wanajitetea kukufa. Haiwezi kunywa maji hapo. Kitu yenye utafanya, nunua tu maji kwa duka mpya kama maji 4 ama 5.
Sacrifice tu ya pesa. Wakati wanaondoka wanasema, "Pastor, pastor, wacha ni pastor, wacha, wacha." Usiseme kama una. Sema tu, "Pastor, si mtakunywa tu maji." Peana hiyo maji pastor achukua, hata wakienda nao waenda nayo. Wameacha baraka kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akuche, "Baba, bariki nyumba hii, watakase kwa damu ya Yesu. Asante. Amen. Amen. Dada ukae mzuri. Amen." Na anaenda. So unaonanga saa zingine viatu wanaacha kwa mlango. Fanga viatu hivi. Na wanaenda. Wamekuachia umaskini huko nyuma. Wewe unaanza kung'ang'ana, unang'ang'ana, kesho yako ukienda kazi na unafutwa. Pasa anakuanga ameacha laana kwako. Hata kama ameomba tu maombi akilia machozi, ameacha laana kwako. Ndio maandiko ikasema nyumbani mwa Mungu msikose chakula. Pastor akikuja kwa nyumba yako, hiyo nyumba imekuwa kama makao ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mupe tu maji akunywe. Wangapi nimeenda kwao wakanipa maji nikakunywa? Mimi nawajua tu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. But mimi najua nyinyi hamjuangi, lakini nikiwa kwenu hivyo nitawaambia nisaidie tu maji. Lakini siwezi kuambia sababu. Kwa sitaki nikuachie shida. Bwana Yesu asifiwe. Amen, tumeelewana? Hey. Mjifunze hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu yameishia hapo. Niko tu na ushuhuda wangu kiasi, kwa sababu venye mnaingia kwa ushuhuda APCT na tunaenda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni saa 6 kamili. Niko na ushuhuda wangu, sitaamka upande wa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na ushuhuda ufupi na Mungu amesababisha leo hizi vitu sipaki watu wengi wasikue sana kwa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu alikuwa na sababu. Lakini wengine watu karibu 6 wamenipigia simu, wako safarini, wameenda ushako. Hao ndio nimepata ripoti yao. Wanadada watatu, wanaume wanne. Wameenda ushako, alafu wengine wameenda kikasi. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ushuhuda ufupi hivi, na nikiongea hivi nitakuwa nasaidia watumishi wa Mungu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wawe wachunge sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo hii leo ni mwezi wa 9. Na sitatacha mtu. Kwa sababu wengi wamenipokeza vitu zao kwa hii mikono. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa mwezi wa 7 nilikuwa kwa maombi hapa ya kali sana. Mwezi wa 7 nilifunga 5 days. Na niling'ang'ana sana. Na kuna mpendwa mmoja ndani ya huduma hii. Mwezi wa 7 ningekuwa siyuko. Ningekuwa saa hizi nimekufa. Mwezi wa 7 nilikuwa katika maombi na nikafungua. Na kuna dada alinibariki na chakula. Si wengi wananipeanga hapa chakula. Wengi wananipeanga chakula, lakini sitamtaja huyo mtu. Na Mungu ni mzuri, hata huyo mtu ni yenyewe pia hajaingia. Kwa sababu chakula yenyewe ningeitacha, angejua tu ni mimi kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasaidia watumishi mnaoenda kwa manyumba kuomba maombi. Chunga. Wakati niliomba hivyo, na ninakumbuka nilikuwa namfungulisha mama mchungaji wa kule, sio anaitwanga Mama Fatili huko. Betty. Dada ya my brother huko nyuma, Odero Edwin. Kwa hapa katika maombi nikimfungulisha yeye hiyo siku sasa. Alikuwa katika maombi ya kufunga. Nami nikamwambia hata mimi niko katika maombi na nitakusaidia. Hiyo siku sasa venye nilimaliza maombi, kuna mtu alinibariki na chakula. Kwa tishu mzuri tu. Ilikuwa mchele, chapati 2 na mkuu ya nyama hii ya kuku hii, msito msito hii kwa Kiswahili unaitanga aje? Hiyo I think mmenielewa. Hiyo kuku ya kuku msito hiyo. Pacha. Yes. Chapati 2, hiyo kuku, mchele. Na ilikuwa imekarangwa vizuri sana.
Wakanipea. Na wakati walinipea hiyo chakula, nilikaa nayo hapa. Nilikaa nayo kwa hii meza. Karibu nifungue na hiyo chakula. Kitu ikaniambia, usikule hii chakula. Usikule hii chakula. Na yenyewe usikukula hiyo chakula. Nikaipepa hiyo chakula nikaenda nayo kwa nyumba. Kufika kwa nyumba, kitu inaniambia, achia mke wako na mtoto watakula. Yenyewe nikaiacha ikakaakaa, ikakaakaa. Kasema, niache ama nisiache? Usingizi ikanichukua kidogo, hata si ya kulala. Ni kama umekaa umeangalia mahali lakini unafikiria na unaongeleshwa vitu tu. Wakaniambia hiyo chakula usiwaachie wakule. Nikasema, nikaamka haraka nikachukua hiyo chakula, nikaifunga vizuri, nikaiweka kwa baki. Vile niliweka kwa baki, nikaenda nayo kazini. Sasa kazini natembea na chakula na nasikia njaa. I think hiyo siku nakumbuka vizuri sana. Kwa nyumba hata sikukula kitu chochote. Sikukula kitu. Mke wangu si alikuwa ameenda wapi hapo nje tu. Sikukula kitu. Haya, mimi nikaenda. Kati nilienda, sauti ikaanza kuniambia, si ununue chakula ingine weka hapo. Ingine inasema tuende tuna hiyo. Nikaenda, nikaenda, nikaenda. Nikafika, nikapanda gari Kangemi, nikaenda nikafika Westland. Kuna chokoro wanakuanga pale watu wengi sana. Na ninapendana nao sana. Hata fungu la 10 yenye huwa mnatoa hii. Na zingine naweza tumia baba wa kiroho, ila ambayo imebaki naenda kupea kwa wale. Kwa sababu maandiko inasema peaneni hizo vitu kwa watu wenye hawajiwezi, maskini, mayatima wote wabarikishe na hizo. Ninapendanga sasa nikiwa na 500 nafanya hamsini hamsini mingi. 500 unajua hamsini hamsini rungu wingi tu. Sasa naweka hapa naenda nazo. Nikaenda Westland, nikafika pale. Sikupeana hizo pesa. Hiyo siku nikapata kwanza, sauti ikaanza kuniambia, hii chakula pelekea mtu mwenye mnafanya na yeye kazi. Nikasema na ni ukweli, acha nimpelekee huyo ndugu akule. Nikaenda, nikaenda, nikaenda. Nikafanya nini? Nikasema, wacha nifanye nini?